Muheza oye! Muheza oye! Kwanza Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa DC niwapongeze. Niwapongeze kwa namna mbili. Nimepata bahati ya kuzunguruka toka jana usiku nimefika, kwa namna mnavyosimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini mnavyosimamia maono ya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Kiongozi wa kweli hatumii nguvu kuonyesha mafanikio aliyofanya sehemu yake. Utaambiwa na wale wanajamii wa sehemu husika. Mimi nimeambiwa leo. Wanakijiji wananishika, wanaonyesha hapa huu ni uwekezaji, daktari alisema, na tayari mbunge na Mheshimiwa DC wamesimamia uwekezaji huo. Niwapongeze sana. Tunataka viongozi wa namna hii, sio viongozi maneno. Tumeshavuka kukutana na viongozi wanatupa maneno mdomoni, ukienda on ground haukiti kitu. Na leo Mheshimiwa Naibu Waziri, ningekuta vitu sivyo, nisingekuwa rafiki yako. Wala Mheshimiwa DC nisingekuwa rafiki, kwa sababu mimi sipendi, napenda mafanikio. Mimi ni mtoto wa kimaskini. Napenda kuwaona wenzangu wanapata mafanikio kupitia serikali yao. Kwa hili lillahi rasuli nawapongeza sana. Tuje hili la Muheza. Tuje hili lililotuleta hapa. Tuna swala la utalii, lakini tuna swala la mapokezi ya Mwenge. Biidhnillah, nimetoka Maka, huu ndio mkutano wangu wa kwanza naufanya hapa. Nisiwafiche kwa vitu mlivyofanya na A-list mlokuwa nayo hapa. Mimi nina hakika Muheza inakwenda kuonyesha utofauti katika mapokezi ya Mwenge Tanzania. Kwa sababu kwenye swala la miradi nimeiona, kwenye swala la kuhakikisha tu tunafungua utalii nimeona. Tupo hapa Magila Waterfalls. Mimi sikuwahi kufika, nimeongea na mkurugenzi, anambia nilikuwa nakutafuta, nikamwambia nipe hela nije. Nikamwambia mimi mwenyewe nimekuwa surprised kuona kumbe tuna waterfalls Muheza. Tuna, umeniambia hapa, umesema kuna sehemu gani nyingine? Magoroto tunazionaga kwenye social media, kumbe zinapatikana Muheza. Kwa nini hatuzipigii kelele? Kwenye swala la kupiga kelele, Mheshimiwa DC na Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna balance imebakiwa nayo. Nipeni mimi nipige kelele. Kwa hivyo niwapongeze, lakini nimpongeze Daktari Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kwenu. Na mimi kwa maono yangu, sijui kwa wengine, kwa maono yangu naona kabisa hamjamwangusha Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais, he is proud on you guys. Kwa sababu mnacho she sema ni yeye ndradhi. She is proud kwa sababu kwa kile mnachokifanya mnaonyesha kabisa mna nia njema na wakazi wa Muheza. Hivyo mimi nilikwenda Maka, naomba zawadi yangu. Nilikwenda Maka, nimekuja na zawadi kidogo. Hii zawadi nataka niwakabidhi nyinyi, inshallah imfikie Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hii ni tasbih, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni tasbih ya electronic. Hii nimeleta kama zawadi kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Shukrani yangu wakati niko Maka nilichukua. Lakini hii kofia ina ishara ya chama chetu, hii ya kwako, na hii kofia umpe baba Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso. Hizi ni zawadi, ni ndogo kwangu, lakini nimefanya hivi kwa mapenzi yangu. Nimezibeba kutoka Maka kwa kidogo nilichokuwa nacho, nikasema niwaletee, nimkabidhi Mheshimiwa Rais akiwa anafuta nyiradi kutuombea, na sisi tunavyomuombea basi nchi yetu izidi kufunguka. Kwa haya nilosema, ndugu zanguni, asanteni sana. Mungu ibariki Muheza, Mungu ibariki Tanzania. Ndua, unapata wa kurap, unapata wa kuhani, unapata wa singeli, unapata wa taarabu, yani kila kitu. Mawasama huyu hapa katulia sasa hivi kanyoka. Yuko na mahusiano yako mazuri, anafanya nyimbo nzuri. Jamani, nisiwasahau Bongo Movie wenzangu, lakini sasa hivi mimi nimekuwa mtangazaji. Lakini tuna comedian Jua Kali wako hapa, watu wa maana kabisa. Niwapongeze ndugu zangu wasanii. Kwanza hili ni kwa sijalisema, naomba niruhusu niliseme. Mnaweza mkahisi mmefanya kitu cha kawaida labda kwa sababu ya maokoto, lakini lillahi rasuli, nawapieni kwa Mungu. Mlichojitoa, mmetenga muda wenu kuja hapa kusupport hivi, sio tu pesa, lakini mnapata baraka kwa Mungu. Mnaonyesha namna gani Mungu anasema shikamaneni kwenye mambo mazuri. Hili ni jambo jema, mnashikana nalo kuonyesha mazuri ya taifa lako. Jisifie. Charity begin at home. Jambo lote linaanzia nyumbani. Kwa nyinyi mpo proud na taifa. Najua wengine mmeshapotea kwenye Bongo Movie, hamuonekani, lakini kupitia tamasha hili sasa hivi mtaonekana. Mungu awasaidie mrudi kwenye tasnia vizuri, mshaini. Mje bwe kama sisi, mjenge majumba ya bilioni 1.3. Nimemzidi dude huyu hapa. Mimi nina gorofa, yeye ana nyumba ya chini. Ana nyumba bati refu kama kanisa. Nakutania ndugu yangu, lakini umejenga, hongera. Kwa hiyo ndugu zangu, ni Muheza inakwenda kufunguka, Muheza inakwenda kuandika historia ya nchi. Asanteni sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.